إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا ما هم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kama ada yetu katika kipindi hiki cha siku ya Ijumaa huwa tunazungumzia kuhusiana na masuala ya ndoa, lakini siku ya leo napenda kuzungumza kuhusu Laylatul Qadri na familia zetu, Laylatul Qadri katika mambo ya ndoa. Ndugu zangu, natanguliza kwanza kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza Laylatul Qadri ili tuijue Laylatul Qadri ni nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza Laylatul Qadri katika Qur'ani tukufu. Allah ametuambia inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Allah asema hakika ameiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri. Allah anasema wama adraka ma Lailatul Qadri, ni kitu gani kitakachokujulisha wewe kuhusu Lailatul Qadri? Lailatul Qadri khairu min alfi shahri, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka 83 na miezi kadhaa. Ndugu zangu, hakuna mtu mwenye uhakika wa kuishi miaka hiyo. Kwa kuupata usiku wa Lailatul Qadri ukawa unafanya ibadati, manake wewe utakuwa ni sawa na mtu aliyefanya ibada za takriban miaka 83. Na Allah asema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, asema huteremka malaika na Jibrili wakiwa ndani yake kwa idhini ya Mola wake. Salamu ni ya hatta matla'il fajr, usiku huo huwa ni usiku wa amani. Usiku huwa ni usiku mzuri, kutakwenda hivyo mpaka kupambazuke alfajiri. Ndugu zangu katika imani, malaika hawa wanaposhuka hutunadia sisi kwa kutuambia na kutuhimiza kwamba sisi tufanye mambo mema katika kipindi chote cha usiku. Sasa hiyo ndio Lailatul Qadri. Ndugu zangu, jambo ambalo napenda kulihimiza leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Okoa nafsi yako, lakini usisahau na nafsi za watu wako, nafsi ya mke wako, nafsi za watoto wako na kila aliye wako. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikifika kipindi hiki cha 10 la mwisho la Ramadhani anakaa itikafu katika msikiti, lakini juu ya hayo Mtume alikuwa akifanya ibada kwa wingi, alikuwa anakesha halali kabisa katika kipindi cha usiku huu. Lakini pamoja na yote hayo alikuwa akihakikisha kwamba familia yake nao wanainuka na wanafanya mambo hayo alikuwa akiyafanya yeye. Ndugu zangu, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhum anasema kwamba amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahimallahu rajula, amemrehemu Mtume, amemrehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu ambaye atainuka usiku, kama minal laili, atainuka katika usiku. Yule mtu atainuka kwa ajili ya kuswali. Atakapoinuka kwa ajili ya kuswali, atamuona mke wake bado amelala, atachukua maji katika mkono wake amrushie yule mke wake ili apate kuinuka naye afanye ibada. Au mwanamke atarehemewa, mwanamke ambaye ameinuka usiku kwa ajili ya kuswali na kufanya ibada, akamuona mume wake amefanya uvivu, anaendelea kulala, akachukua maji katika mkono wake akamrushia yule mwenzake naye apate kuinuka apate kuswali. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hawa watakuwa wamepata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuonyesha kiasi gani ni umuhimu wa mtu kuinuka usiku, sio peke yako, wewe na familia yako, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, nyote mfanye ibada. Ndugu zangu katika imani, Allah ametuambia kwamba ayami maadudat, siku zenyewe ni chache hizi za Ramadhani. Tukiangalia tutaona kwamba siku zilizopita na siku zilizobaki, siku zilizopita ni nyingi.
Zimepita kama upepo. Ni juzi tu tulikuwa tukiangalia mwezi wa Ramadhani, leo siku zimepita, lakini zilizobaki hizi chache ni bora zaidi kuliko zilizopita. Tujipinde katika usiku hizi, tusilale, tufanye ibada, tumuombe toba Mola wetu. Kila mmoja anajua dhambi zake. Kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali linsani ala nafsihi basira, kila mmoja anajua yaliyoko katika moyo wake, anajua alichomkosea Mola wake. Basi tuombe toba kwa Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha na tubadilike, tusirudie tena makosa haya baada ya kuwa tumemuomba toba Mola wetu. Ndugu zangu katika imani, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, wengi katika sisi ikishafika kipindi hiki watu wanahangaika, wanakwenda mbio, hawalali mchana na usiku kwa ajili ya kuzitayarishia familia zao nguo zaidi, mapazia, nguo, chakula Idi, mahivi na tuendeni mbio katika kuzitayarisha familia zetu na adhabu ya Mwenyezi Mungu iwaepuke. Tuhakikishe kwamba tunafanya ibada na familia zetu, tunawaelekeza kufanya ibada, tunawafundisha kufanya ibada, kwani haya ndiyo yatakayowafaa katika maisha yao marefu ya kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka alipotiwa katika kaburi mpaka leo ni zaidi ya miaka 1400. Nguo zake, chakula chake alichokila, vyote aliviacha hapa duniani. Tujitayarishe kwa ajili ya akhera yetu, huko ndiko tutakapokwenda kuishi milele. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka za hizi siku tukufu na Ramadhani hii, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuamka usiku tukafanya ibada na azikubali ibada zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee kila mazito, atuondoshee maradhi haya yaliyoko duniani, atupe kila la kheri na atuepushe na kila la shari. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa afwanna ya karimul afwa. Rabbana innana dhalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna na'udhu bika minal baras wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.